Na mtazamaji wangu, sasa kama mnavyoona tui letu limeshaiva kabisa mpaka limekuwa zito. Sasa hivi sasa nitatupia pilipili zangu kwa ajili tu ya harufu, lakini kama una watoto nyumbani labda unahofia wasije wakale, hii part unaweza kutoweka, yani usiweke pilipili. Lakini pia mimi napenda kuweka carrot tu kwa ajili ya rangi na mvuto. Na mtazamaji wangu, inavutia mno, lakini I can guarantee you ni tamu pia sana sana. Sasa kwenye kuweka samaki kwenye kuweka huu mchuzi wako, kuna wengine hawataki mchuzi ukuwe na samaki, yani samaki ingie ndani ya mchuzi, lakini pia kuna watu wengine wanaekaga sasa samaki kabisa ndani ya huu mchuzi. Na mimi nitaweka nusu, nitaweka kidogo, lakini ingine nitabakisha. Na ingine sasa nitaweka kwenye bakuli. Na mtazamaji wangu, sasa mchuzi wetu wa samaki iko tayari. Sasa hivi tuanze kupika wali wetu wa nazi kwa haraka na kwa njia rahisi sana. Lakini kabla sijaanza kupika wali wetu wa nazi, leo tulikuwa tuna maandalizi ya samaki, na kwenye samaki wangu nilimuosha vizuri na nikamkausha na nikaanza kumtia viungo vyangu. Viungo vyangu ni viungo ambazo tunaviweza kuvipata nyumbani lakini pia masokoni kwetu. Very simple na zinapatikana kila sehemu, ambaye ni pilipili manga, fish masala, kitunguu saumu, tangawizi, chumvi na binzari ya manjano. Zote hizo zimeungana pamoja, nikachanganya na nikakausha samaki wangu, alafu baada ya hapo nikatengeneza supu yetu au mchuzi wetu wa nazi. Na sasa hivi iko tayari, nimeshaweka samaki wetu yuko tayari. Sasa hivi sasa nitaanza kutengeneza wali wetu wa nazi. Na sasa hivi sasa niko kwenye kupika wali wangu wa nazi na nimeweka nazi yetu pamoja na maji. Alafu sasa hivi nitaweka chumvi kijiko kimoja na nitaweka mafuta. Kwenye kupika wali wa nazi hakikisha usijaze mafuta, manake nazi yenyewe inakuwa na mafuta yake. Alafu nitaweka hiliki. Na hiliki mimi napenda kuweka kwenye wali wa nazi kwa ajili ya harufu. Na nitafunikia kwa takriban dakika 5 mpaka maji yangu yachemke vizuri, alafu nitaweka mchele wetu ambayo nimeshaosha. Na sasa hivi nimefunika sasa nazi yangu mpaka iendelee ijichemke kabisa, alafu niweke wali wangu au mchele wangu ambaye nimeshauosha vizuri kwa ajili ya kupikwa. Lakini mtazamaji, nipende kukutaarifu tu kipindi hewani ni Twende Jikoni, na ulikuwa uko na mimi Alia Abdulaziz, na leo sitakuwa peke yangu, leo nina surprise nimekuandalia. Nikimaliza kupika nitakuwa na mtu ambaye tutabonga au tutaongea story mbili tatu. Lakini kwa sasa hivi tupate break fupi, alafu tutarejea. Tui langu liko tayari na nitaweka mchele wangu ambao nimeshauosha vizuri. Na nitapunguza moto.
Alafu sasa nitafunika mpaka tui ikauke kabisa, alafu nitapika tu kama wali inavyopikwagwa. Lakini nipende tu kukumbusha mtazamaji wa ST Bongo, kipindi hewani ni Twende Jikoni na kinaruka kila ifikapo Ijumaa saa 12:30 jioni mpaka saa 1:30 jioni. Ukue tu unaangalia, unajifundisha, lakini pia unaweza kupata fursa ya kuniuliza maswali ya hii kipindi ambayo umetoka kuangalia, au pia uniambie ni pishi gani ungependa kujifundisha kipindi kinachofuata. Na mtazamaji wangu, sasa ubobo wangu au wali wangu uko tayari. Kwanza harufu ya hiliki inanukia sana, na nimeweka tu kidogo, lakini inanukia sana. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa harufu ya hiliki, ujaribu kuweka hiliki kwenye wali wako. Na sasa hivi niko kwenye maandalizi, na kama nilivyowaambia leo jikoni kwangu siko peke yangu. Niko na nani? Yote hii ni surprise kwa ajili yenu, na nitakula naye na apate kuniambia huu wali ni wenyewe. Isije kuwa tunapika vitu sio vitamu. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa ni shahidi kama ni kitamu, kama kimeiva, kama ni kibaya, yote atawaambia nyie watazamaji wetu. Na kama ninavyowaambiaga, kuna kupika lakini pia kuna kuandaa. Na kama mnavyoona samaki wangu inapendeza sana, lakini pia mchuzi wetu wa nazi unapendeza sana. Kama nilivyokuambia, leo siko peke yangu, nitakula na mdada, lakini yote itakuwa ni surprise. Ni nani, anafanya kazi gani, amewezaje wezaje na paka katoboaje. Yote hayo tutaenda kwenye kupiga story. Kwa hiyo lakini sasa hivi acha nimwandalie meza ili akishaingia jikoni angalau akute mambo yako tayari. Na sasa hivi nitaanza kwa kuandaa samaki wangu moja na wali. Na sasa hizi ni sahani ambazo tutalia, lakini pamoja na kupakua. Na kama ninavyowaambiaga mtazamaji wangu, kuna kupika lakini kuna uandaaji. Zote hizi zinaenda sambamba. Unaweza kupika chakula kitamu, lakini kama maandalizi yako ya kuandaa chakula ni kibaya, haitavutia, watu hawatatamani, lakini pia watu hawataenjoy chakula. Kwa hiyo hakikisha ukishapika chakula chako ukiandae vizuri, sehemu nzuri na vyombo zako vizuri. Na mtazamaji, kama nilivyowaambia, leo mimi sitakuwa mwenyewe, nina mgeni wangu. Lakini kabla mgeni wangu hajaingia jikoni kwangu, leo tulimwandalia nini hasa? Tulimwandalia samaki wa nazi, lakini pia tulimwandalia wali wa nazi. Tukaweka viungo vyetu kwenye samaki yetu ambayo tulikuwa tumeshaosha kabisa. Tukamkaanga kwa moto mdogo, yani moto wa wastani, sio mdogo sana lakini sio mkubwa sana. Alafu tukapika mchuzi wetu wa nazi. Baada ya hapo nikamtayarishia wali wa nazi. Huyu anapenda mambo yake Kiswahili Kiswahili, kwa hiyo nikasema asije nikampikia vitu vya kizungu asienjoy. Kwa hiyo nikampikia chakula ambacho mimi binafsi nakipenda mno. I hope na yeye ataenjoy. Huyu ni nani? Alianzaje na ametrend vipi? Na kwa nini leo yuko jikoni kwetu? Tutapata kusikia story yake kamili. Lakini kabla sijamuingiza, naomba tu mimi mniruhusu nitoe apron yangu, manake mimi navaga apron ili nisichafue nguo yangu.
Na hata wewe mtazamaji unaniangalia sasa hivi, ni vizuri kuwa na apron jikoni kwako, maanake haitaharibu nguo zako nzuri, kama ni dira, kama ni nini, haitaharibu. Jamani, mgeni wangu huyu hapa.
Hello.
Hello, karibu.
Asante.
Miriam, Mariam.
Yes.
Miriam, Mariam.
Mariam.
Hey, Mariam. Mariam nani?
Mariam Edi.
Mariam Amy. Thank you so much.
Yeah.
Najua wewe ni uko busy sana. Kwa hiyo kutenga muda wako na kunifata hapa jikoni kwangu ni jambo mimi binafsi nalishukuru sana.
Mm.
Asante sana.
Thank you too.
Leo mimi nimekuandalia wali samaki.
Wow, mashallah.
Lakini kabla tujaenda kula, we niambie jikoni kwako ni kitu gani hauwezi kukosa jikoni kwako? Yaani hauwezi kupika hilo bila hiyo ni kiungo au labda ni nyama au nini?
Napenda mboga za majani.
Mboga za majani.
Bamia, tembele, nini. Napenda ni vitu vile vya Kiswahili adimu sana.
Kiungo chako useme jamani, mimi hata nikikosa kila kitu lakini nisikose hii ndo nipikie nacho.
Mimi jamani, kiukweli nikose kila kitu. Nisikose tangawizi iliyochanganywa na vitunguu swaumu.
Tangawizi. Na ndo lakini ndo siri ya mapishi unajua.
Ah,
Tangawizi na kitunguu saumu. Lakini aside from that, chakula gani wewe unakipenda?
mm.
Nisikuwe nimekupikia wali samaki alafu usikute sasa mlaji wa samaki wewe, maanake mtu mwenyewe wa kuku.
Samaki napenda na ofisini kwangu ninao samaki.
Kweli.
Natumia samaki wa baharini na samaki. Napenda sana samaki ila napenda sana kumla kwenye ugali. Ugali, samaki wa nazi napenda wali.
Ungenitaarifu hapa tungekusongea ka ugali chako kadogo.
Napenda samaki wa nazi na wali sana.
Na wali. Okay. Mariam, leo mimi nimekuandalia samaki na wali wa nazi.
Mhm.
Lakini kwa wasiokujua leo watakufahamu. Lakini mimi naamini wanakujua tu, lakini hujawaambia tu lile jina lako la Instagram. Jamani, huyu anaitwa Uswazi Food. Dada mwenye biashara yake kitofauti na ya kipekee kabisa, na wala hajatokea bado mtu wa kumwigiliza wala wa kushindana naye.
Ah, mhm.
Sijui, lakini labda sisi hatujamuona. Mariam.
Wanatokea lakini kiutofauti na bado hawawezi. Yaani mtu utakuta anatokea, anafanya kidogo, anashindwa.
Anaacha.
Tumejipanga sana Uswazi Food.
Hawana show wanasema. Jamani, tuende sasa tukamkaribishe.
Ah,
Tusije kuwa tu ni wale watu ambao wanaongeleshaga wageni wao.
na mimi ni mpishi, kwa hiyo nasaidia meza.
Asante. Karibu sana.
Asante sana, jiko lako ni zuri, nimefurahi sana jikoni kwako.
Asante, asante sana.
Wow.
Mambo hayo. Hapa tuna samaki wa nazi, lakini pia tuna hapa kamchuzi kidogo nimekutolea, lakini pia tuna wali wetu wa nazi ambaye nimetupia kahiliki kidogo kwa ajili ya harufu.
Mashallah. Mhm. Nanukia. Hongera sana.
Jamani, leo kama nilivyoona nimemwandalia mgeni wangu, na leo nimemwandalia samaki wa nazi pamoja na wali wa nazi. Lakini huu sio mwingine ni Miriam, au mnamjua, I think mnamjua sana kwa Instagram page yake ambaye ni Uswazi Food. Kwa wasio kujua, tuambiwe ni nani?
Mi naitwa Mariam, Mariam Ubuyu, ni biashara mama na pia ni Mariam Uswazi Food.
Okay.
Ah.
Mariam Ubuyu umesema? Kwa hiyo tulianza na okay.
Ndo biashara mama.
Kwa hiyo umeanza na ubuyu alafu
Nikaja chakula.
unapatikana wapi?
Si tuko Makumbusho.
Mko Makumbusho.
Makumbusho.
Mimi nakufahamu vizuri sana lakini kwa faida ya labda mtu wa mkoani wa Arusha, wa Mwanza asikujua, wewe kazi yako umespecify au umelenga nini haswa?
Mi nimelenga sana kwenye biashara za kawaida kwa sababu nimekuwa katika mazingira nikiona mtu ni mfanyabiashara na mduka na mambo makubwa makubwa. Kwa hiyo mimi nilijitahidi kidogo kutoka huko kufanya kitu kidogo kiwe na thamani.
Okay.
Mm.
Miriam, hapa nimekuandalia wali, naomba uonje kwanza, uambie watazamaji yaliyomo yamo.
Mm.
Usikute siku zingine mimi napika chakula nimesahau chumvi, uongo. Hebu pakua kidogo.
Asante, jiko halizoeleki.
Ehe, makosa yapo na ni kweli.
Mm.
Na wewe uko kwenye hii biashara ya chakula sasa hivi miaka mingapi?
Na miaka 5 mwezi wa 3 natimiza 6 kwenye biashara ya chakula, lakini kwenye biashara na miaka 7 mwakani natimiza 8.
Mariam, pakua hiki chakula uniambie kimekolea chumvi, kitamu, umekipenda. Huwa mimi nafundishaga kupika na Twende Jikoni ni channel ambayo ni kipindi ambacho tunafundishana kupika.
Kwanza hongera, raha ya chakula ni utayarishaji. Maana kinaweza kikaa kibaya ila ulivyoniandalia nikaficha siri.
Na huwa mimi nawaambiaga watazamaji wangu kuna kupika lakini pia kuna kuandaa. Unaweza kupika chakula kizuri sana lakini uandaaji wa chakula kina umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo unaweza kupika chakula chako lakini uandaaji wako ukuwe ni mbaya, mtu hata asikuwe na hamu ya na kuna chakula zingine zinakuwa kibaya lakini uandaaji wake unakuwa ni mzuri sana, unataka tu kujaribu hiki chakula.
Ya kukila.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba uonje chakula chetu utuambie. Lakini tuambie kuanzia uanze Uswazi Food.
Haya.
Tunajua biashara ina changamoto kubwa sana. Changamoto yako kubwa ni nini?
Na hongera, chakula kitamu.
Maana kufanya biashara. Asante.
Chakula kitamu, samaki mzuri, ameingia viungo mzuri sana.
Asante.
Lakini kingine, hakuna biashara inayokosa changamoto. Changamoto ni nyingi na ni kubwa. Wakati nakuwa nilikuwa nasikia hamna njia rahisi ya mafanikio. Nilikuwa naona tu bla bla. Sasa hivi jamani.
Anatuletea story. Ni kweli ndio huo unaambiwa ukubwa.
Changamoto ni nyingi na ukubwa ni mwingi. Mtu anaweza akaniona tu Mariam Uswazi nimemaliza. Hapana. Mtu umalizi kwenye kutafuta jamani. Majina yatakuja kutuua haya. Hebu nile kwanza.
Lakini mimi nasema kwenye biashara labda umeshaonaga sehemu fulani alafu ndo unasema hii biashara unajua inamlipa mtu fulani sana, acha na mimi nijaribu.
Hizo ndo chuki tunazozizungumzia. Na asilimia nyingi ya wafanyabiashara wanafanya biashara akikuona wewe pale vigari vimepaki sijui unauza. Fanya kitu wewe unachokipenda.
Sasa turudi huko huko. Wewe kitu chako ni cha kitofauti kabisa.
Ndo naupenda Uswahili. Yaani hapa wenyewe hapa ninajikaza tu.
Yaani hiki ni chakula chako.
Nitaka nione vidagaa, vimlenda, vinini, vinini. Mimi Mswahili ndo chakula changu, ndo maisha yangu.
Lakini ulianzaje ukatambua kwamba hebu nijaribu, au ni chakula ambacho ulikuwa unakipenda wewe mwenyewe?
Umaskini.
Ni shida yani. Unajua mimi nimeanza kukufahamu nilipokuwa nyumbani Arusha, tukaona biashara. Kwa hiyo tukakuwa tunasema hii biashara ni kitu, yani watu wa Dar wanakula mpaka miguu ya kuku jamani. Unajua tukakuwa ni kitu ni kitu tu kweli tulikuwa tumeshangaa, lakini kitu pia tulijiuliza pakubwa ni alifikiria nini mpaka akaanza biashara yake.
Tena mitamu.
I think hilo ni swali watu wengi sana tunajiuliza.
Na limekuwa swali tofauti kwako, lakini kilichonipelekea hivyo, mi napenda sana kuwa mimi. Ni chakula ambacho nilikuwa nakipenda, ila naona watu wanaopata shida kukipata. Nikipika kwangu wageni wakija wanakula sana. Nikasema jamani, mashoga watakuja kunifilisi.
Acha nifanye biashara.
Niwauzie we, nimewaona. Anzisha leo biashara hapo, tegemea mashoga. Walipokuwa wanakuja kwangu kula bure, wanajazana mashoga.
Wengi.
Shoga yangu, umepika eh? Nilivyoanza kuuza hizo mia mia, nimewaona.
We.
Ninywe juisi.
Mtazamaji, tuna mengi ya kujifundisha Uswazi Food. Uswazi huu nimekuletea hapa tukikula naye na tukienjoy naye, lakini pia tuna mengi kujifundisha kutoka kwake. Yeye binafsi anasema ameanza, maanake ni kitu alikuwa anakipenda na hakupenda kupretend life. Tunajua huku kimjini mjini sisi tunapenda jamani. Mimi sitaki kuonekana nataka kula Uswazini, sijui mimi nataka kuonekana ni mtu aina fulani. Unaambiwaje Maslay Queen?
Kwanza ndo wateja wangu wakubwa, kwa sababu biashara yangu inalika na mtu yoyote kwa jinsi nilivyoiandaa. Package zetu ni nzuri, ofisi yetu mashallah kwa uwezo wetu, kwa sababu hakuna kitu rahisi. Naweza nikasema nzuri watu wamenizidi, ila kwa uwezo wetu sisi ni sehemu ambayo unakuja mtu yoyote, na hata ukiletewa ofisini wapi, unaletewa chakula katika hadhi sio hiyo watu wanavyoiona. Kwa hiyo na wateja wa hali yoyote, na nawashukuru sana.
Uswazi Food sisi tumekujua kwa muda mrefu kama Uswazi Food. Una njia nyingine labda una wish au unataka kukua, labda uanze pilau, ugali dagaa au tufungulie hata sehemu kubwa ya hoteli?
Hapana, hapana, sina katika harakati zangu siongezi chakula, ila na mradi wangu wa Uswazi Village nitakuwa najiuzia kuku mwenyewe na mboga. Yani kwa kifupi na yani Uswahili unazidi.
Panakuwa pakubwa Uswahilini.
Panakuwa pakubwa.
Hongera sana. Licha ya hapo, umeolewa, una watoto?
Asante sana. Mtume.
Nakuuliza hivyo manake kuwa mwanadada kwenye biashara ni pagumu sana.
Makubwa.
Kuanza kumwangalia mume, lakini pia kuanza pia kuangalia watoto wako.
Makubwa.
Sio makubwa haya, ni hali tu ya ni hali ya maisha. Kwa hiyo tuna shemeji huku mjini au?
Shemeji au shemegi? Makubwa. Tuendelee kwenye mambo ya biashara na changamoto zake na maisha yetu ya kawaida. Sipendagi sana kuyazungumzia mahusiano.
Sisi tunataka mtazamaji sasa hivi, mwanamama ana mtoto wake, ana mume, anataka kufungua biashara.
Alafu leo rais amesema msipende umama, hebu tujichanganye.
Sasa hatuwezi kukimbia huyu mama.
Tuongelee.
Mimi ni mama, lakini pia mimi ni mke. Na nataka kufungua labda jambo langu kama Uswazi Food, labda biriani Food. Inakuwaje? Basi hata licha kuwa mke.
Okay, mimi ni mama. Mimi ni mama, mimi ni mama mzuri na ataijaliwa kuja kuwa mme wangu, mimi ni mke mzuri, lakini sipendagi kuzungumzia mahusiano. Sipendagi kuzungumzia mahusiano kabisa kwa sababu ndo furaha yangu.
Na kwenye
Mimi naamini kwenye furaha yangu, naamini kwenye mimi. Mahusiano yangu ni mimi. Na ndo maana unanijua tu Uswazi Food, hunijui Msezi nani wala Mrs nani. Naheshimu sana sana maisha yangu binafsi, na ni kitu ambacho wasichana wengi sasa hivi hawana. Yeah.
Hapo hapo kwenye maisha binafsi. Sasa tunajua kabisa kuna maisha baada ya kazi, na umenitamkia wewe ni mama. Sasa binafsi inakuwa ni ngumu sana saa nyingine kuanza kumwangalia mtoto anaumwa na nini. Tuambie wewe kwenye Uswazi Food kuna kuagaje yani?
Naweza hata nisiwe Tanzania na Uswazi Food ikaendelea.
Kwa haraka haraka umeajiri watu wangapi?
Na wafanyakazi 18 permanent, na pia na vijana Uswahilini wa bajaji bodaboda wote ninao pale.
Mtazamaji, naamini tunaendelea kujifundisha vitu vingi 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 sana. Manake saa nyingine tunakaa tunajiwekea tu sisi kwamba mimi siwezi kufanya hii biashara, mimi na mtoto huyu ananihitaji, huyu ananihitaji, lakini yote haya yanawezekana kama mtu kweli ana nia. Mariam, ukikuwa nyumbani, watoto wako labda siku Jumapili wako nyumbani, unataka kuwa fresh, unataka kuwapikia, unawapikia nini?
Mi ni Mswahili na kwenye jiko mashallah kwa uchache wangu.
Hatukwambii kitu.
Lakini ili mi nipike, niseme hapa nimepika. We, firigisi jamani. Yaani firigisi ni chakula ambacho kokote nasimama kivyovyote.
No, no, unatutolea
Na nikipika
watu tunaulizana, jamani ukapika nani?
ndio hivyo.
Kapikaje?
Kapikaje jamani? Nataka kama kuna wanaume watatu basi hata mmoja sikosi jamani.
Firigisi unapika na nini?
Firigisi nazimudu sana kivyovyote.
Na chipsi.
Nichemshe, nikaange na ugali na wali, firigisi naipika vyovyote. Wewe mchukue ule kuku, mlete ile firigisi, usifanye chochote, nitamsafisha, nitakata, nitafanya kila kitu. Firigisi ni chakula ambacho yani naweza nikasema sina mpinzani wala hakuna wa kunifikia. Kivyovyote, ichemshwe, irostiwe, ikaangwe na chakula chochote. Ila firigisi
Wewe ndo mwenyewe. Umezungumzia swala la muhimu sana kuhusiana na marafiki. Tunajua
Au sasa. Au sasa.
mashoga kama mashoga. Tunajua kama, yes, tunajua kama msichana ukosi marafiki zako.
BFF. Hebu subiri kwanza. Jamani. Marafiki hao. BFF, twini. Hello.
Sasa unajua kama msichana haukosi rafiki yako. Na kwa hiyo hapa tunavyoongea wewe hauna rafiki.
Wananuksi hatari. Au we wala sitaki mimi.
Kwa msichana, kwa mwanadada ambaye ndo kwanza labda anaanza biashara yake, lakini ana mashoga zake, ana marafiki zake, ma BFF.
Ah, mwaka toboi subutu.
Unajua sio rahisi.
Wanakopa hatari.
Unajua sio rahisi kuishi binadamu bila rafiki.
We nyie so mie. Ah, uko na rafiki, yaani unakuwa na rafiki hapa sasa hivi, benki inakuita ukachukua hela, kosa kumwambia Wewe ikuti hiyo hela wewe.
Mariam, sasa
Kwanza unaweza utakuta hata benki imefungwa.
tuambie sasa hivi wewe msichana ambaye anaanza biashara yake unawaambiaje kuhusu rafiki?
La kwanza, biashara na marafiki ni vitu viwili. Tuko na marafiki ambao wanapenda matumizi yetu kuliko sapoti. Ukifungua sasa hivi kiduka chako cha nguo, rafiki atanunua mara mbili tu kukupima wewe ukoje. Baada ya hapo rafiki yako atatoka ataenda kununua duka la mtu hata asomjua. Kwa hiyo ukiwa kama msichana kwenye biashara, la kwanza usimtegemee mtu yoyote. Sema mimi nafanya biashara, nimekaa hapa dukani kwangu. Mpita njia atanunua, ataiposti, akiona atanunua. Tunasapotiwa na watu ambao sio wa karibu yetu. Chakula kitamu.
Asante.
Tunasapotiwa na watu ambao sio wa karibu yetu. Na tunakosa sapoti nyingi kwa watu wetu wa karibu. Na ni kitu ambacho sisi wasichana hatukijui. Tukishapokea hela zetu za michezo tena, tukafungue viduka, tujifanye tuna akili ya kutafuta, tunashindwa. Vitu viwili katika biashara, rafiki na mwenza wako.
Mwenza tena, mwenza so lakini Waswahili wenyewe wanasemaga adui wako atoke mbali. Kwa hiyo hili tubaki nalo mtazamaji wangu. Lakini Mariam, mimi na swali ambayo najiulizaga sana mimi, sana sana, naamini siko peke yangu.
Uliza, nipo kwa ajili yako.
Ehe. Hizi miguu ya kuku unanunuaga peke yake au unanunua kuku mzima alafu unaanza tu kutoa? Yaani unapataje miguu nyingi hivyo? Na mimi nikiangalia uuzaji wako wa miguu saa ingine hata ni mwingi sana kushinda hata kuku wenyewe.
Kabisa. La kwanza, asante kwa sababu hiyo ndio changamoto yangu kubwa sana kwenye ofisi. Tunapata muda mchache sana kwenye kuvitafuta kwa sababu sasa hivi mtu yoyote akienda sokoni anachukua mguu, vichwa, mpaka najuta kwa nini biashara yangu imekuwa kama wananikomesha. Kwa hiyo upatikanaji umekuwa mgumu.
Mgumu.
Na shamba langu la kuku Uswazi Village nitalifungua Mwenyezi Mungu akijalia mwezi wa 3. Nimejiandaa sana. Kwa hiyo nitakuwa na supply kuku, ila katika shamba langu jamani, miguu siuzi.
Miguu ni ya kwako mwenyewe.
Ehe. Kwa sababu changamoto ya upatikanaji vitu baada ya kila mtu kufumbua macho kwenye hii biashara imekuwa kubwa sana. Japo nimeweka vitega uchumi vingi karibia masoko yote ya Dar, wakichinja Damariam, Damariam, kwa sababu mimi ni waasisi.
Tunayo.
Hata wao wananionea huruma kwa kuzidiwa, yani wanazidiwa. Mtu yuko razi akienda pale nigena miguu yangu, vimekuwa vingi sana. Na hiyo ndo changamoto yangu kubwa kwa sasa hivi.
Mariam, mimi na mtazamaji ambayo anaangalia kipindi cha Twende Jikoni sasa hivi tumekuwa ni shahidi ambayo tunaona kabisa Uswazi Food ikikua. Ni biashara ambayo ilianza taratibu ndogo sana, lakini imeenda ikikua mpaka jina lako limekuwa sasa hivi hamna asomjua Uswazi Food.
Ndogo sana.
Tunaweza kusema hatumjui Mariam, lakini tukishasema jamani ni Uswazi Food wote tunamjua. Siri yako ya mafanikio ni nini?
La kwanza, nimekuwa msichana wa kufanya kitu nachokipenda. Na hicho kitu wasichana wengi au wafanyabiashara wengi hawana, wanafanya kwa kuiga, ndo upelekea biashara kuishia njiani. Tuko katika kipindi kigumu sana wafanyabiashara. Naweza nikasema mimi ni msichana ambaye naenda mwaka nafanya biashara kwa mapenzi, sio faida, kwa sababu ni kitu nakipenda. Baada ya corona sijakaa sawa mimi binafsi, siongelee watu, lakini ni kwa sababu nakipenda, nipo na ninapambana nacho, na naamini kama niliweza kupata, ipo baadaye itakaa sawa na nitapata, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Nafanya kitu nachokipenda, sifanyi kitu ili wewe uje unipe pesa yako. Nafanya kitu nachokipenda, na ndio maana kadri siku zinavyoenda nazidi kukua.
Kwa mtazamaji ambaye anakuangalia sasa hivi, labda anataka kufungua biashara, ushauri wako abaki nao, mwambie huu ndio ushauri wangu, baki nalo. Ukitaka kulichukua lichukua, usipotaka achana nalo. Lakini ushauri wako haswa kwa mfanyabiashara ambaye ana wazo ya kufungua biashara ni nini?
La kwanza, afanye biashara ambayo anaipenda. Ikitokea hatopata faida, aendelee kusimama nayo, asije akafunga kwa sababu apate faida. La pili, asitegemee watu, awe ndugu, awe rafiki, awe mwanamume wako 10 kwa mmoja, ambao watakuwa wako na wewe kipindi chote. Kwanza hakuna Kwa nini nizuge nichoshe tu watu wananiangalia hapa? Kwa hiyo unapoenda kufanya biashara, umekopa, umeiba, umetapeli, umechinja, simama kwa kitu kile unachotaka kufanya ukiamini ni wewe unafanya. Usitegemee ndugu atakuja, sijui shoga atakuja, sijui bebi atakuja, sijui jirani atakuja. Watu wetu wa karibu ndo wabaya kwenye biashara, hususan sisi tulobezi sana kwenye mitandao. Utamwona mtu aposti biashara, mimi jitumeni, si nyuma ya kapeti ajitumi jamani, sinchoshe. Mkifuatilia Instagram ukaona Mariamu Uswazi Food anaposti kila saa. Saa nyingine mtu anaposti na auzi. Mnatuchukia tu na mnaotudai mkiona tunaposti jamani hizo message. Unafanya tu biashara, wewe mbona ufanyi rahisi?
Mariamu, mimi na mtazamaji ambaye anatuangalia sasa hivi, mimi nimejifundisha vitu vingi kutoka kwako na kusema kweli unaniinspire kwa njia moja au nyingine.
Asante sana.
Lakini pia tukimalizia tu ndo tunamalizia sasa ili tuendelee kula samaki wetu pamoja na wali. Kuna msemo, kila mtu anakuwa na msemo wake wa kimaisha. Labda let's say mimi nasema labda subira, kila mtu ambaye anayesubiri mwishoni anapata matunda.
Heri.
Yes. Subira avuta heri. Wewe msemo wako ni nini?
Hakuna njia rahisi ya mafanikio. Hakuna mafanikio rahisi. Hakuna mafanikio unaweza kupewa na mtu bila jasho. Haijalishi anakupa kwa njia ipi, kwa njia gani, lakini njia rahisi ya mafanikio hakuna, na ikiwepo haidumu. Kula kwa jasho ni methali na ni kitu ambacho nawaachia wanaume, wanawake, watoto, wakubwa. Thamini sana mia yako unaoitolea jasho kuliko 10,000 unaopata bila jasho.
Mtazamaji wa Twende Jikoni, mpaka hapo mimi sina la ziada. Naamini umejifundisha vitu vingi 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 sana, kuanzia kupika kwa samaki wa nazi, lakini pamoja na wali wa nazi. Lakini pia tulimkaribisha dada Mariam au Uswazi Food atuambie safari yake ya maisha na changamoto zake, lakini naamini umejifundisha vitu vingi sana kupitia kipindi hichi. Nipende tu kukumbusha kipindi chetu kinaruka kila ifikapo saa 12:30 jioni mpaka saa 1:30 jioni. Ulikuwa nami Alia Abdulaziz, mimi sina la ziada. Nipende tu kuambia tukutane siku nyingine wakati kama huu.